Na tukisalia kwenye sekta hiyo ya uchukuzi ni kwamba magari yenye mapambo hapa jijini Nairobi yamepata umaarufu miongoni mwa wasafiri, huku michoro mbalimbali ikiwavutia wasafiri na hata kuleta faida maradufu kwa wamiliki. Lakini kadri mambo yanavyokwenda sasa, huenda hali hiyo ikabadilika baada ya kurejeshwa kwa sheria za trafiki.
Ni taswira ambayo unakumbana nayo katika pilikapilika zako mjini Nairobi, magari haya yakiwa na michoro ya kipekee yenye mvuto wa hali ya juu katika ulingo wa sanaa, wenye magari wakisema kuwa michoro hii ndiyo hutofautisha matatu za humu nchini na zile za ughaibuni.
Watu wanajua Kenya it's about si wakimbiaji peke yake, about mbio, but matatu si ndo Kenya nchi mzima, dunia mzima si ndo tuko na matatu kali.
Mziki na sinema unaoshuhudia unapoingia kwenye magari haya bila shaka huwa na mvuto unaoteka nyara hisia za wasafiri ambao hulazimika kugharamika zaidi ili mradi wapate kuonja starehe zilizoko hapa. Wenye magari wakikiri kuwa michoro hii huwa kiini cha mapato yao.
Hii gari vyenye imeundwa hivi ni at least kwa pesa unapata iweki the same na ile gari ingine ya nini ya kawaida. Hiyo gari inaweka kama 7K, hii unapata kama inaweka double yake 14K.
Kutokana na ongezeko la visa vya ajali nchini, idara ya trafiki imelazimika kurejelea sheria zilizoanzishwa na aliyekuwa waziri wa uchukuzi marehemu John Michuki, ambayo sasa haiambatani na michoro hii, wengi wakiwa mbioni kuiondoa kwenye magari yao, gharama ikionyesha wazi hasara wanayokumbana nayo. Ila kwa maafisa wa trafiki ni lazima michoro hii iondolewe.
The lights which are put on those vehicles, the horns, the gravity, those which are inside, we are also going to remove those ones.
Mwanzo hii gari ilitengenezwa kama 7 million. Na tena bado vile ilitengenezwa pia kutoa ni cost nyingine. Tuseme kama sasa inaweza tumika kama nusu milioni kutoa. Juu zile vitu zilitengenezwa lazima zitolewe pole pole. Ziuzwe ndio mwenyewe arecover hiyo pesa.
Japo michoro hii imekuwa na faida kubwa kwa wamiliki wa magari pamoja na kuwaburudisha wasafiri, wenye magari hawana budi kuambatana na sheria hizo za trafiki. Bosco Marita, Runinga ya Citizen, Nairobi.